Mnaopata wana Ruangwa, hii gharama mnaoingia wana Ruangwa, bora majengo tuwe nayo hapa hapa ili watu wapate haki hapa hapa, ili msigharimie kiasi chochote kile cha fedha, ili muweze kuendelea na shughuli zenu. Ndio uhalisia ambao leo tunao. Tuna gereza liko hapa, safari za Nachingwea nauli na usumbufu tena hakuna. Tuna jengo la uchunguzi la TAKUKURU liko hapa, hakuna sababu ya kwenda Lindi mjini kwa kulipia kwenda kuchunguzwa tu. Mahakama ya wilaya hiyo ina chemba mbili, huku inaendelea huku inaendelea, kesi sio za muda mrefu. Leo tunahitimisha kuwa na jengo muhimu kwenye sekta hii ya haki, kuwa na jengo kubwa kama hili zuri la polisi kwa lengo lile lile la kazi za jeshi la polisi za kulinda raia na mali zake. Hiyo ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo tunapoweka watumishi wetu hapa, tunataka wafanye kazi yao kwa weledi, ili na nyie msiende kwenye jengo ambalo hata hadhi halina. Leo ukifika tu hapo unakuta meza pana, hewa ya kutosha, unajieleza na wewe unajieleza ukiwa umetulia, unasema kama ambavyo wametaka ueleze ili wao wasaidie kuendelea mbele zaidi. Kwa kitendo cha kuwa na majengo haya tunapaswa kujipongeza na kujipigia makofi mengi kabisa, tujipigie makofi wana Ruangwa, kwa sababu leo huna sababu ya kusafiri kwenda Lindi kufata haki. Kila kitu kiko hapa, nakuja kwa mguu tu hapa. Milioni 199,441,428. Lazima niwashukuru wafuatao. Kwanza, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia wizara ilete hapa milioni 118 na 41 laki nne na 28 ambazo zimefanya kazi ya kukamilisha. Sisi huko mwanzo tulihangaika kujenga msingi na boma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuunga mkono kwa kutupa hizo fedha milioni 118 na 41,428 zimefanya kazi yake.